Halo.
Eh,
Lamata, mambo?
Poa.
Mzima?
Eh.
Sasa tulikuwa tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea katika tamthilia yako ya Jua Kali. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante, nashukuru.
Kazi kubwa unaoifanya inaonekana, lakini vile vile wasanii wengi inaonekana katika tamthilia ya Jua Kali wanakuwa wanahusishwa kuweza kushiriki, na hii nguvu kubwa hasa unakuwa unaipata kutokana na nini?
Hamna, inategemea na story. Kwanza kitu cha kwanza ni story inasemaje, inamhitaji huyo mtu. Kama inamhitaji huyo mtu basi atakuwepo.
Na okay.
Kingine ni bora tu wa kazi. Ukiwa na kazi nzuri, unaisikia unavyomapproach mtu, anakubali kufanya kazi na wewe ya.
Okay. Okay. Lakini inasemekana kwamba dau lako linakuwa ni kubwa sana, ndio maana msanii yoyote, iwe wa muziki, iwe MC, iwe nani, lazima aweze kuhusika, na inaonekana kwamba inakuwa ni ngumu sana kwake kuweza kukataa kutokana na dau lako.
Sio kweli, dau tuna ni kawaida tu kutokana, yaani mimi nalipa kutokana na mtu anavyocheza. Sio, mimi sio mbanaji, siwezi kukubana. Kama unahitaji kupewa laki utapewa laki. Kama unahitaji kupewa 50,000 utapewa 50,000.
Na okay. Na okay,
Kwa hiyo sio kwamba eti inategemea na project. Project ikiwa ina neema unamlipa mtu vizuri. Kama ni ya kawaida utalipa hivyo kawaida, yani ndio iko hivyo. Yani mimi naenda kwa jinsi kampuni inavyotaka iende, na iheshimu kampuni, na mheshimu pia mtu, naheshimu thamani yake.
Okay, sawa sawa. Tulikuwa tunaona kuna wasanii wengi ambao kutoka mataifa mbalimbali walikuwa wanahusika katika Jua Kali, na inaonekana kwamba labda katika vigezo vyao ulikuwa unaangalia kwamba msanii huyu kwamba kule labda anafanya vizuri kwa muda huo, au ulikuwa unahitaji kuangalia labda kuna status gani ya msanii ambaye anaweza kuja kumfanya kwamba labda kuweza kumtoa katika taifa la nje kuweza kumleta katika Jua Kali. Na je, unakuwa unapangilia kusema kwamba ndani ya muda huu kuna msanii namtaka, au katika uandikaji wa Jua Kali kwa muda huo, labda unaweza kukuta labda kama yule tunazungumza wale mawriter wa story wanakuwa labda wao ndo wanahusisha, au ni wewe ndo unakuwa kuna jicho unakuwa unaliona?
Inategemea. Kuna mwingine story itamtaka atakuja. Kuna mwingine unaona uwezo wake na unajua mtu huu uwezo wake, story yangu inavyoenda inaweza ikawa inamhitaji huyo mtu, kwa hiyo inaendaga hivyo.
Okay. Yule Pascal Tokodi kutoka Kenya ambaye alikuwa anaigiza kama sikosei tamthilia ya Celine. Naona uliweza kumchukua kutoka Kenya kule akaja akaigiza huku. Inamaanisha kwamba ni mwendelezo wa wasanii mbalimbali bado utakuwa unaendelea, au wasanii hawa hao waliokuwa nao watakuwa wanaendelea hivyo?
Inategemea na story. Story ikiwahitaji wapya watakuja, lakini pia wale wale bado wanashoot, wataendelea kuwepo bado.
Okay, labda kuna issue ambayo imetokea jana. Watu wengi wameweza kupata gumzo kuweza kufikiria kwamba Lamata aliweza kutumia nguvu gani hasa. Sasa leo hii kupitia Manara TV labda wapenzi watazamaji wangetaka kuweza kusikia labda ni nguvu ipi, connection gani Lamata aliweza kuwa nayo mpaka kuweza kumuhusisha katika tamthilia ya Jua Kali, waziri wa sanaa na utamaduni Pindi Chana.
Ile sema imetokea ni bahati, yani unajua bahati, yani niseme ni bahati kwa kweli. Nikisema nimeconvince, nimesema nini sio kweli. Ni bahati imetokea, pengine kazi yetu pia inavyofanya vizuri.
Okay. Okay.
Alafu kingine yule ni waziri wetu wa utamaduni na michezo. Kwa hiyo naye alitamani kuwepo kwenye party ya, unajua ile mtu akiwa anaongoza na akiwepo kwenye kuona kile mnachokifanya.
Okay.
Kikubwa alikuja kuona kitu anachofanya. Kumbe mnafanya hiki kazi hivi, unaona eh? Kwa hiyo naye alivyofanya ni kama alikuwa kwenye field na yeye kuona kwamba ninachokisimamia ni hivi ndivyo kinavyofanyika. Kwa hiyo hata akiwa tusaidia, akiwa anatutetea, anajua kabisa ugumu wa ile kazi ulivyo. Yaani sisi ametufanyia kitu kikubwa sana kama kampuni, kama Lamata Village, kama wasanii wote Tanzania tuseme. Tumefurahi sana, tunamshukuru sana.
Okay, na anaonekana katika sini nyingi nyingi au ni sini tu ile ambayo yuko sebleni pale anazungumza maneno yale machache na kuondoka?
Sasa hiyo ni unajua hapo tayari nitakuwa nimefungua story sasa nikisema kama yupo au hayupo.
Okay.
Kwa hiyo watu waendelee kuangalia tu Jua Kali watafurahi.
Okay, unawaambia nini labda wapenzi watazamaji wa Jua Kali hasa Tanzania na East Africa kiujumla, wategemee makubwa yapi hasa ambao watakaokuja kupitia Jua Kali?
Kwa kifupi tu Jua Kali ni kila kunapokucha jua linawaka. Yaani hilo ndo tujue tu kwamba halina excuse hata mvua ikinyesha, lakini itarudi kuwaka tu, ndo maisha yetu halisi hata ukiona kikawaida.
Watu wanasema Jua Kali ni sawa na Isidingo, inaisha inaanza tena, inaisha inaanza tena.
Hamna. Sio Isidingo lakini ipo inapambana.
Okay. Labda katika siku husika tuweze kutarajia uwepo wa Haji Sunday Manara naye katika Jua Kali
Yaani hiyo ndo tunamuwaza usiku na mchana, sijui tutamuafford vipi.
kabisa.
Unahisi anaweza akaingia katika engo gani hasa ya mapenzi, baba nyumbani?
Yaani yule kila sehemu anafiti. Kila sehemu anafiti.
Kila sehemu anafiti. Kwa wapenzi watazamaji wa Manara TV na Watanzania kiujumla na East Africa waweze kutarajia uwepo wa Haji Sunday Manara muda wowote.
Na nilishamuomba Kajala ani approachie, sijui ilifikiaga wapi. Na nadhani sijui alimweza kumwambia au vipi.
Na okay, labda ukipata fursa sasa hivi umekutana na Haji huyu hapa, unaweza kumwambia maneno gani hasa?
Yaani nahitaji kufanya naye kazi usiku na mchana.
Usiku na mchana. Na okay, na wewe watu wakiangalia Lamata hakuna linalokushinda.
Ndio hiyo sijui.
Watu wanasema hela ipo.
Sio kweli bwana, sio kafanya Manara akatae kuja kufanya kazi na mimi bure, akutana na hela ndogo. Asia kutana na hela ndogo akataa kufanya kazi na mimi, sina hela bwana.
Na okay.
Watu wanapenda nachokifanya na kazi. Unajua kitu kingine, pesa sio kila kitu kwenye kazi.
Okay.
Kama mtu atapenda, ataenjoy unachokifanya, haina shida.
Na okay. Sawa sawa. Labda maneno machache ya kumalizia kwa Watanzania kiujumla kuhusiana na Jua Kali ni yapi?
Tunaomba watu waendelee kuangalia Jua Kali na kazi zangu zingine zinakuja tofauti na Jua Kali. Naomba watu support sana kwa sababu sita wa disappoint.
Okay.
Nawapa kazi nzuri, nawapa watu wa enjoy, wafurahi, wapate burudani.
Competition imekuwa kubwa
sana sana. Kwa hiyo wajue tu mimi nimejipanga.
Na okay. Sawa sawa. Shukrani sana Dada Lamata.
Haya.
Okay.